Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Raia wawili wa China akiwemo mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya International Ronglan iliyoko Mafinga mkoani Iringa wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na kosa la kutoa rushwa na kukwepa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 1.
Raia hao ni Zeng Ronglan na Oi Ya, wote wakiwa ni wakazi wa Mafinga mkoani Iringa. Taarifa ya Emmanuel Samuel inatuarifu zaidi.
Akisoma hati ya mashtaka ya watuhumiwa hao mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Huruma Shahidi, wakili wa serikali Piana Mwakatobe amesema washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 24 Februari mwaka huu katika eneo la makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Katika shtaka la kujihusisha na utoaji wa rushwa, wakili Mwakatobe amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutoa dola za Marekani 5,000 kwa kamishna mkuu wa TRA Dr. Edwin Mhede wakati wakijua ni kosa. Katika shtaka la ukwepaji kodi, Zeng na mwenzake wanadaiwa kumshawishi kamishna mkuu wa TRA ili kuisamehe kampuni ya International Ronglan kutolipa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Washtakiwa wamekiri kutenda kosa na kurejeshwa rumande hadi kesho tarehe 26 Februari kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali juu ya kesi inayowakabili. Emmanuel Samuel, TBC.
Mahakama mkoani Njombe imemhukumu mwalimu wa shule ya msingi Welela wilayani Njombe Focus Mbilinyi kwenda jela miaka 3 baada ya kukutwa na hatia ya kujeruhi na kumsababishia ulemavu wa kudumu aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Madeke Hosea Manga.
Mwalimu huyo amethibitika kusababisha ulemavu kwa mwanafunzi huyo baada ya kumchapa viboko 10 katika eneo la mwisho la uti wa mgongo. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla aliyeko mahakamani hapo huko Njombe.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Njombe Ivan Msaki amesema mahakama imepitia ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha, ambapo kwa upande wa mashtaka umewakilishwa na mashahidi watano huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na mashahidi watatu. Shahidi namba 1 ambaye ni mtoto Hosea Manga ameiambia mahakama kuwa alichapwa viboko 10 akiwa amening'inizwa miguu dirishani, mikono sakafuni, ushahidi ambao unaendana na shahidi namba 3 ambaye ni mwanafunzi mwenziwe. Huku shahidi namba 5 aliyekuwa mwalimu mkuu Thomas Hongoli alikiri Hosea Manga kuchapwa viboko, lakini hana uhakika na idadi ya viboko kwa kuwa hakuwepo eneo la tukio. Uchunguzi wa jopo la madaktari wa taasisi ya mifupa MOI ni kielelezo kilichotumika pia kumtia hatiani mwalimu Focus Mbilinyi kwa kuthibitisha kuwa nguvu kubwa ya viboko imesababisha mgandamizo kwenye pingili za uti wa mgongo na kuzuia damu kufika miguuni. Aidha, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Innocent Kibadu ulipinga ushahidi wa upande wa mashtaka, hali ambayo haikuzuia mahakama kutoa hukumu kwa mshtakiwa kwa sababu mapingamizi yao yalionekana madogo, hayakugusa kesi ya msingi. Kufuatia kukamilika kwa ushahidi huo, wakili wa serikali Radhia Njovu ameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa watu wengine, huku upande wa utetezi ukiomba mshtakiwa apunguziwe adhabu kutokana na majukumu ya kifamilia na jamii kwa ujumla. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkoa wa Njombe Ivan Msaki amesema kwa mujibu wa sheria namba 235 ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu kidogo cha kwanza sura ya 20, mahakama imemtia hatiani Focus Mbilinyi kwenda jela ya miaka 3. Aidha, kwa mujibu wa sheria namba 348 ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu kidogo cha kwanza sura ya 20, mahakama imemtaka Focus Mbilinyi kumlipa fidia mtoto Hosea Manga kwa ajili ya kumsababishia ulemavu wa kudumu. Hata hivyo, mahakama imetoa siku 30 kwa mshtakiwa kukata rufaa. Mwalimu Focus Mbilinyi amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Njombe mwaka jana mwezi Novemba, ikiwa ni mara ya pili baada ya kufutwa kwa kesi hiyo mara ya kwanza kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa daktari, akituhumiwa kupiga hadi kumsababishia majeraha mwanafunzi wake Hosea Manga akiwa darasa la 3 mwaka 2017 katika shule ya msingi Madeke wilayani Njombe. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Tuelekee sasa visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameitaka ofisi ya makamu wa pili wa rais kuhakikisha ofisi inayoratibu shughuli za SMZ iliyopo jijini Dar es Salaam inahamia Dodoma ili kwenda pamoja na hatua ya serikali ya awamu ya tano ya kuhamishia ofisi zote za serikali jijini humo.
Dr. Shein amesema hayo Ikulu huko Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2019-2020.
Eneo ni la SMZ, tujenge mle ofisi zetu SMZ. As a priority ile ofisi ya uratibu. Wenzetu wizara zote za bara wamepewa pesa ili wajenge nyumba ya muda, ofisi ya muda, ndivyo waliopewa wenzetu wale. Kuna ofisi mbili zimejenga majengo makubwa, lakini wote wamejenge nyumba, ofisi za muda ili wahame Dar es Salaam. Na sisi tujengeni ya muda, ndio hoja yenyewe tu hiyo. Sasa kama land use plan ni sawa, tutumie vipi lile eneo sawa, lakini si tutumie eneo dogo kwanza kwa dharura.
Wakati huo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mohamed Aboud amesema maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar 2020 yanaendelea vizuri kwa kutoa mafunzo kwa wahusika juu ya upigaji kura, kuimarisha ofisi za uchaguzi na ulinzi kwa ajili ya uchaguzi huo. Licha ya kuwepo hoteli zinazotoa fursa ya ajira kwa vijana wengi visiwani Zanzibar, bado baadhi ya vijana wanatajwa kutokuwa na ujuzi wa kuhudumia wageni hao, hivyo kuwakosesha sifa za kuajiriwa katika hoteli hizo.
Jumuiya ya wawekezaji wa sekta ya utalii Zanzibar ZATI, shirika la kazi duniani kwa kushirikiana na serikali wanafanya juhudi kutoa mafunzo kwa vijana hao kwa vitendo ili kuwajengea uwezo. Taarifa zaidi na Som Mavura.
Kisiwa kinachotembelewa na watalii zaidi ya 500,000 kwa mwaka katika hoteli takriban 600. Lakini vijana visiwani hapa hawajanufaika na fursa hii. Jumuiya ya wawekezaji sekta ya utalii Zanzibar ZATI inaubeba mzigo wa mafunzo ya vitendo kwa vijana.
Haikuwa rahisi kuajiriwa kwa sababu nilifanya kazi.
Zaidi ya 75% ya vijana walioshiriki awamu ya kwanza ya mafunzo haya tayari wameshaajiriwa.
Na tegemeo letu kwa hawa vile vile wa hatua ya pili nao vile vile wataweza kuajiriwa.
Baada ya miaka kadhaa, na sisi kama Wazanzibari tutakuwa wingi katika hili soko na tutaweza kulitengeneza likawa linatufiti sisi.
Kauli ya serikali katika suala hili.
Tutalinda kwa mujibu wa kulinda mila na desturi za nchi na taratibu ambazo zitawekwa nzuri za kuweza kusaidia wanaokuja waweze kunufaika, lakini vile vile na silka na mila zetu iweze kuwepo na iweze kudumu.
Watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani hufika visiwani hapa kutembelea vivutio vya utalii, lakini pia kujifunza utamaduni wa Mzanzibari. Kutoka Zanzibar, Somo Mavura, TBC.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza ahadi yake ya kutoa mabati ya kuezeka zahanati ya kijiji cha Mpungizi mkoani Singida wakati akiwa ziarani mkoani humo.
Makamu wa Rais amekabidhi fedha hizo taslimu kwa ajili ya kununuliwa kwa mabati hayo 200 kwa ajili ya zahanati hiyo.
Kwenye ziara mwaka jana Ikungi, na tukakuta kuna ujenzi wa vituo vya afya vile vya serikali, lakini na vile ambavyo mlijitolea wenyewe. Na katika ziara tukaahidi kwamba tutasaidia basi mabati 200 kwa kituo kimoja cha afya. Kwa hiyo leo tumetimiza tu ahadi yetu na tunaomba mkazitumie vile ambavyo tulioahidi.
Fedha hizo zilizotolewa na makamu wa rais zimekabidhiwa kwa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Elibariki Kingu ambaye ametakiwa kutumia fedha hizo kama zilivyokusudiwa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameagiza kufanyika uchunguzi kuhusu upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 4 kutokana na usimamizi mbovu wa ukusanyaji wa tozo za maegesho ya magari katika manispaa ya Ilala.
Akifungua kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Dar es Salaam, Makonda amesema tangu mwaka 2018 halmashauri hiyo imekuwa ikipoteza shilingi bilioni 2 kila mwaka kutokana na mamlaka husika kutokusanya tozo hizo, huku wakala wasio rasmi wakiachwa kukusanya fedha bila kuwasilisha sehemu husika.
Leo manispaa ya Ilala ianze kukusanya mapato yanayotokanayo na magari yanayoingia katikati ya mji, kwa sababu sheria wanayo. Lakini la pili, Mambo Sasa na timu yake wawakamate wanaokusanya mapato hayo na watupe maelezo hayo mapato waliingia mkataba na serikali ipi, sababu jiji hawahusiki, manispaa ya Ilala hawahusiki, lakini hata wale waliokuwa wamepewa jukumu la kukusanya nao kumbe hawakusanyi. Na badi nafu watu wa TARURA hawakuwahi kushare taarifa hizi katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ni upotevu wa pesa, lakini tuna imani ya kwamba wako watu wachache walioingia mkataba na hao watu wanaoendelea kukusanya, na wananchi wakitoa wakijua wanachangia mapato katika mji wao, kumbe zinaenda kwenye mifuko ya watu wachache.
Makonda amemtaka mkandarasi anayejenga barabara ya Makongo Juu kuikamilisha haraka, huku wakazi wa kata ya Changanyikeni wakijengewa zahanati iliyoondokana na kero ya kukosa huduma za matibabu. Kwa upande wao, wakuu wa wilaya ya Kigamboni, Kinondoni, Ilala, Temeke na Ubungo wamesema wanatekeleza miradi ya kimkakati ili kuharakisha maendeleo.
Imeweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwenye miradi mbalimbali ambayo ni midogo midogo ikiwemo ya mifugo, uvuvi, lakini hata kwenye elimu msingi na sekondari.
Halmashauri imeweka malengo ya kuhakikisha 100% ya 10% ile ambayo inatengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu.
Sasa hivi tunajenga madarasa 120 kwa ajili ya watoto wa shule ambao wote wataingia darasani, ambayo mwisho ni tarehe 28 mwezi huu.
Kiti katika bajeti ya mapato ya ndani ambayo imeongezeka kwa 5% ikilinganisha na bajeti ya shilingi bilioni 57 ya mwaka wa 2019 2020.
Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam linawashikilia watu wanne waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya G4S kwa tuhuma za wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 1 na bilioni 336 zikiwemo fedha za Kitanzania na zile za kigeni.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema watu hao wanatuhumiwa kutenda kosa hilo tarehe 7 mwezi huu baada ya kukabidhiwa fedha hizo kutoka matawi ya NBC Kariakoo na Samora jijini Dar es Salaam ili wazipeleke makao makuu ya benki hiyo yaliyopo posta ya zamani.
Wafanyakazi hao matokeo yake walipanga njama na wakaondoka na gari hiyo kuelekea maeneo ya Temeke, maduka mawili karibu na kituo cha mafuta cha Camel, na kuchukua fedha zote na kuzipakia kwenye gari ndogo yenye namba za usajili namba T 134 DHY Toyota IST iliyokuwa ikiendeshwa na mshtakiwa aina ambaye ni Salum Shamte. Watuhumiwa hao baada ya kufanikisha uhalifu huo walitelekeza gari.
Aidha, polisi 9 wakiongozwa na afisa msaidizi wa polisi wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kujipatia fedha kutoka kwa watuhumiwa hao ambao walipaswa kuwakamata.
Askari wa polisi waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya ukamataji wa mshtakiwa wa kwanza, kuna ukiukaji wa maadili waliofanya, hawakuzingatia maelekezo waliopewa na mkuu wa operesheni ya ukamataji wezi hawa, lakini pia walikuwa wameelekezwa wasubiri kiongozi wa operesheni atakapofika ndiye ataelekeza namna ya kufanya upekuzi.
Kamanda Mambosasa amesema watuhumiwa hao wamekutwa wakiwa na fedha taslimu pamoja na magari, bunduki, bastola, nyumba na viwanja ambavyo vimenunuliwa kutokana na mgao wa fedha hizo. Kamanda Mambosasa amewataja watuhumiwa hao kuwa ni pamoja na Christopher Rugemalila, Salum Shamte, Mohamed Ramadhan na Ibrahim Maunga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.